Majira ya saa 2 asubuhi huko katika mtaa wa Urambo, kata na tarafa ya Urambo, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, ambapo mwanaume mmoja aliyetambulika kwa majina la Ramadhani Hamisi Ntunzwe, huyu ana umri wa miaka 53, shughuli yake ni mfanyabiashara na mkazi wa Urambo mjini, alifariki dunia kwa kujipiga risasi moja eneo la kichwani, ambapo risasi hiyo ilitokea kisogoni kwa kutumia silaha aina ya pistol Pietra Beretta Chinese ambayo marehemu alikuwa anaimiliki kihalali. Tukio hilo lilitokea akiwa chumbani kwake na upelelezi unaendelea ili kuweza kubaini sababu za kuchukua maamuzi ya kujipiga risasi na kujiua. Marehemu hakuacha ujumbe wowote isipokuwa vipo viashiria ambavyo bado viko kwenye uchunguzi na sababu halisi itakapobainika basi taarifa itatolewa. Lakini silaha hii iko kwenye mikono salama kwenye kituo cha polisi cha wilaya ya Urambo. Wamiliki wa silaha huwa tunawapa silaha kisheria ili kuweza kuona kwamba pengine wanatumia kwa malengo yao ya kujilinda kama ambavyo zinakuwepo sababu wakati wanaomba, na michakato inafanyika kuanzia ngazi ya vijiji, mitaa, ili kuona uwezo wa mtu kumiliki ile silaha. Kwa hiyo ni watake wamiliki wote wa silaha ambao wameomba na wanamiliki silaha hizo kihalali waweze kuzitumia silaha kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Kutumia silaha kwa kujiua wakati ulipewa kwa utaratibu wa kisheria sio malengo yaliyokusudiwa wakati unaomba silaha hiyo. Kwa hiyo ni wasii wale wote wanaomiliki silaha kuhakikisha kwamba silaha zao wanazitumia kwenye yale malengo yaliyokusudiwa. Pale ambapo kutakuwa na mashaka ya kuvunja taratibu katika umiliki wa silaha yako, basi tutakunyang'anya. Kwa hiyo huwa tunawafuatilia na wanapokuja kuzilipia huwa tunaweza kuwakagua na kuwaona sisi wakati wanakuja. Pengine mwingine umri unakuwa umekwenda sana, tunaona hana uwezo wa kuendelea kumiliki silaha, basi huwa tunashauri silaha hiyo ihifadhiwe na utaratibu wa kumilikisha mtu mwingine kwa kufuata sheria uweze kufanyika.